بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1446، katika darsa ya kitabu Riyadhus Salihin للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita babu tauba, tukataja masharti ya kukubaliwa tauba ya yule anayetubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala akataja masharti matatu kwa dhambi ambayo ni baina ya mja na Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Sharti la kwanza likiwa ni kuiwacha ile dhambi anayoifanya. Sharti la pili ni majuto, an yandama ala fi'liha, awe atajutia kuifanya ile dhambi. Na sharti la tatu kuazimia kutorudi katika lile kosa au yale maasi abadan, akaazimia kuwa harudi tena kwenye lile kosa. Kisha ikiwa dhambi ina mafungamano na haki za wengine katika viumbe wa Allah, kwa mfano amekula mali ya mtu akamdhulumu, basi kuongezeka sharti la nne nalo ni kuregesha haki za watu kwa wenyewe. Na ikiwa haki ile ni katika kumsengenya yule mtu, tukaeleza namna gani haki ile atairegesha. Na ikiwa kwa mfano haki kama ile imetokea katika kitendo cha kumpiga yule mtu, tukaeleza pia ataregesha vipi haki ya wenyewe. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, ambaye tulikuwa tukisoma fawaid katika kitabu chake, yeye akaenda kwa kauli ya kuwa kwa kufuatiliza nusus za Qur'an na Sunna, masharti ya tauba ni matano. Masharti ya tauba ni matano. Akataja, na jana tulieleza, nafupisha ili tuanze pale tulipoachia. Sharti la kwanza akataja al-ikhlasu lillah, iwe ile tauba utakaoifanya waifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu tauba ni ibada na haisihi isipokuwa ukiifanya kwa ikhlas, kwa ajili ya Allah, wala si kwa ajili ya yoyote katika viumbe. Sharti la pili alilolitaja annadamu ala ma fa'ala min al-ma'siyah, ni kujuta kwa yale maasiya aliyoyafanya. Na hili pia sharti hili tukalieleza. Sharti la tatu akasema an yaqla'a 'ani dhambi alladhi huwa fihi, kule kuachana na ile dhambi ambayo yuko ndani yake, aachane nayo pale pale, asiendelee kuifanya. Hili sharti la tatu muhimu sana, pia tulieleza. Kwa hivyo tukaeleza haya masharti matatu, na leo biidhnillahi taala tutajaribu kumalizia sharti la nne na la tano katika masharti aliyoyataja Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala katika sharhi yake kwa kifupi. Qala rahimahullah, amma ash-shartu ar-rabi', sharti La nne katika masharti ya tauba, fahuwa alazmu ala an la tauda fi almustaqbal ila hadha alamal. Fahuwa alazmu, sharti la nne ni kuazimia, ala an la tauda fi almustaqbal ila hadha alamal, kuazimia kuwa hutorudia tena katika mustakbali wako kufanya tena tendo kama lile ulilolifanya la makosa. Fa in kunta tanwi an tauda ilayhi indama tasmahu laka alfursa fa inna at-taubata la tasih. Ama ikiwa wanuia kuwa mimi fursa nikipata tena nitarudia tena kuifanya ile dhambi, basi tauba kama hii haisihi. Tauba kama hii haisihi wala haikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Chukulia kwa mfano mtu ambaye atumia mali yake akinunua ulevi akilewa, mali yake aitumia katika kununua ulevi na kulewa, au mali yake aitumia kusafiri kwenda kufanya uchafu wa zina na mengineyo katika machafu, kisha akapatwa na umaskini, bimaana akafilisika. Ukamwona asema mimi nimetubia kwa Allah, lakini ukweli wa mambo ni muongo. Katika nia yake mambo yakirudi kama kawaida, kama ilivyokuwa mwanzo, atarudi kule kule alikotoka kwenye ulevi na uchafu. Hii ni tauba ya mtu ambaye amekosa namna, yani bimaana amekosa namna ya kumaasi Allah, ndiyo yajifanya atubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Asema nimetubu kwa sababu hawezi kuyafanya yale maasi, lakini akipata fursa ambayo waweza kufanya yale maasi arudie tena, bali nafsi yake amwambia hivyo, ukipata uwezo turudi tena kule kule. Sasa tauba kama hii haikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ghair maqbula. Tauba kama hii, hadhihi taubatun ghairu maqbula, tauba hii haikubaliwi mbele ya Allah. Kwa hivyo ni lazima wakati unapotubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala uazimie kuwa hautarudi tena katika dhambi kama ile kabisa. Hili ni sharti la nne. Ashartu alkhamis, sharti la tano, an takuna fi zamanin tuqbalu fihi at-tauba, iwe tauba yako ni katika wakati ambao wakubaliwa wakati ule utubie, katika wakati ambao wakubaliwa tauba. An takuna fi zamanin tuqbalu fihi at-tauba, iwe ni katika zama ambazo tauba yakubaliwa. Fa in taba fi zamanin la tuqbalu fihi at-tauba lam tanfa'hu at-tauba, ama akitubia katika zama ambazo hazikubaliwi zama zile tauba, basi tauba yake haitakubaliwa. Mtu aweza kushangaa zama zipi hizo, wakati gani mtu akubaliwi tauba? Sikiliza makini. Wadhālika ala naw'aini, na hii iko kwa namna mbili. النوع الأول باعتبار كل إنسان بحسبه. Aina ya kwanza, kila mmoja ana wakati wake maalum ambao akitubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala tauba yake kama ile haitakubaliwa. Kila mmoja ana wakati wake maalum wake, mimi, wewe, fulani, kila mmoja wetu ana wakati, ukifikia wakati ule tauba yake haikubaliki. Wanau thani bi'tibari al-umum, na aina ya pili ya ule wakati ambao haukubaliwi tauba ni wakati ambao ukifika haitakubaliwa tauba hata ya mtu mmoja yeyote akayetubia, Allah haikubali ile tauba. Tukizungumzia hii an-naw' al-awwal, amma al-awwal Fala budda, yani tauba ile, ule wakati ambao haukubaliwi kwa kila mmoja, akiufikia wakati ule tauba yake haikubaliwi mbele ya Allah. Fala budda an takuna at-taubatu qabla hululi al-ajal, yani al-maut. Ni wajib iwe ile tauba ni kabla ya kufikiwa mtu na mauti. Fa in kanat ba'da hululi al-ajal fa innaha la tanfa'u at-ta'ib. Ama ikiwa ni baada ya kufikiwa na mauti, basi tauba ile haitamfaa mwenye kutubia. Fala budda an takuna at-taubatu qabla hululi al-ajal, yani al-maut. Fa in kanat ba'da hululi al-ajal fa innaha la tanfa'u at-ta'ib. Ikiwa ile tauba ni baada ya kufikia ule wakati wa kuondoka duniani, tauba kama ile haikubaliwi. Allah subhanahu wa ta'ala asema, walaysat at-taubatu lilladhina ya'maluna as-sayyi'at hatta idha hadara ahadahum al-maut qala inni tubtu al-an. Wala hawakubaliwi toba wale wafanyao maovu mpaka yakamfikia mmoja wao mauti, kisha hapo ndio akasema hakika mimi hivi sasa nimetubia. Roho yatolewa ndio yasema mimi natubia. Na mfano wa tauba kama hii kama nani? Firaun. Hatta idha adrakahu al-gharaq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu israila wa ana min almuslimin. Allah akamwambia nini? Alana waqad asaita qablu, basi sasa ishakuwa roho yatolewa ndio watubia, kwa sababu wakati ule ashaona yale mambo kwa macho yake. Kwa hivyo akitubia kabla ya wakati ule kumfikia, tauba yake yakubaliwa. Lakini kila mmoja wetu asitubie mpaka ile roho yake yatolewa ndio iwatubia, basi pale tauba kama ile haikubaliwi. Allah subhanahu wa ta'ala haikubali tauba ile. Haula laysa lahum tauba, kwa watu hawa hawana tauba, wala tauba yao haitakubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika jambo hilo Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja katika sura Ghafir, akasema falamma ra'au ba'sana qalu amanna billahi wahdahu wa kafarna bima kunna bihi mushrikin falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'au ba'sana sunnata Allahi allati qad khalat fi ibadihi wa khasira hunalika alkafirun. Walipoiona adhabu yetu, muayanatul adhab, kama wale umma walioangamizwa baada ya kuwaasi mitume wao, Allah alipoteremsha adhabu juu yao, sasa washaona ile adhabu kwa macho, ndio hao wakaruka, qalu amanna billahi wahdah. Pale wasema tumemwamini Allah peke yake na kuikataa miungu yote tuliyokuwa tukiishirikisha pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Wakafarna bima kunna bihi mushrikin. Allah subhanahu wa ta'ala sema falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'au ba'sana, lakini imani yao haikuwa yenye kuwafaa kitu wakati ambao wamekushaona adhabu yetu. Sunnat Allahi allati qad khalat fi ibadi, huu ndio mwendo wa Allah uliokuwa kwa waja wake. Wa khasira hunalika alkafirun, na hapo waliokufuru walikhasirika, walikula khasara. Kwa hiyo hii ni aina ya kwanza. Falinsan idha ayana almaut wa hadarahu alajal fahadha yani annahu laysa min alhayati, hayuko tena sasa katika nini? Katika maisha ya dunia, hizi katika maisha yake. Fatakunu taubatuhu fi ghairi mahalliha, kwa hiyo tauba yake itakuwa iko mahali ambapo si pake. Kwisha, wewe ni maiti, hiyo tauba yako haiko mahala pake. Ushakata tamaa ya maisha, wajua kuwa hubakii tena, Wafa pale ndo watubu. Hii tauba ni taubatu tirar, yani imebidi tu utubie. Na mfano wake ni kama mfano wa siku ya kiyama watu watakapofufuliwa. Siku ya kiyama hakuna mtu kafiri, watu wote watakuwa waumini, sababu si waona na macho kila kitu. Kuna mtu siku hiyo atasema mimi bado kafiri? Qul yawma al-fathi la yanfa'u alladhina kafaru imanuhum wala hum yunzarun. Kwa watakuwa na imani, lakini siku hiyo imani yao haitawasaidia chochote, kwa sababu moto wauona na macho huwa malaika wawaona hivi wakiwaadhibu watu. Hii haikufai, imani hiyo haitamfaa. Kwa nini? Sababu Allah subhanahu wa ta'ala ataka kwetu sisi katika hii dunia tuwe na al-imanu likhtiyari, kwa khiari yako wewe waamini. La, Allah hashindwi subhanahu wa ta'ala, kwa mfano kushukisha malaika mmoja tu hapa duniani, akaja katika sura yake ya malaika na zile nguvu Allah alizoumba nazo, kisha akaambia watu mutaamini ama hamuamini? Nauliza. Kisha angalia lile kafiri kubwa lile, wewe ndio unasikia kafiri mkubwa eh? Waamini au waamini au wanakupiga makofi sasa hivi? Wewe ukishamwona yule malaika na vile alivyo utasema nini? Naamini. Lakini kule kuamini kwako sasa ni kwa dharura, umelazimika uamini. Imani hiyo Allah hana haja nayo. Allah ataka kwetu sisi imani ya khiari yako, we mwenyewe umeamini. Sasa hawa kufar siku ya kiyama itabidi waamini, kwa sababu utakataa nini sasa? Usema hakuna moto ule pale, afasihrun hadha am antum la tubsirun islauha fasbiru au la tasbiru sawaun alaykum. Malaika hakuna, waona hao malaika washuka, wanuzila almalaikatu tanzila, washuka waona malaika. Watu waadhibiwi, wanyakuliwa wewe. Yu'rafu almujrimuna bisimahum fayukhadhu bin-nawasi wal aqdam, watakunjwa hivi, tupo ndani ya moto wa jahannam. Yauma yud'auna ila nari jahannama da'a. Sasa kipi utasema waamini? Kwa pale ikabidi waamini, lakini imani yao Allah asema qul yawma al-fathi la yanfa'u alladhina kafaru imanuhum, imani yao haitawafaa chochote kwa sababu ni iman idtirari, imebidi waamini, si kwa khiari. Umepafahamu hapa? Sasa huyu watubia wakati ashafikiwa na mauti, tauba ittirariya, yani hii tauba ni ile basi, hadhi taubatu ittirar, tauba ya kuwa lazima atubie kwa sababu aona mauti ya kuishi. Lakini alipokuwa katika uhai wa dunia alikuwa hajali, tauba yake huyo ikubaliwi. Tukija katika nau thani bi'tibari al-umum, bi'tibari al-umum huwa al-umum الذي ذكره النبي صلى الله عليه وسلم في حديثه لما قال لا تنقطع الهجرة حتى تنقطع التوبة. Mtume صلى الله عليه وسلم hijra haitakatika, itabakia mpaka tauba itakapokatika. Tauba katika wakati gani? Qala wala tanqati'u at-tauba hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha, na tauba haikatiki mpaka siku ile jua litakapochomoza kutoka upande wa magharibi. Kwa jua likichomoza upande wa magharibi, fa idha tala'at ash-shams min maghribiha lam tanfa' ahadan tauba, hakuna mtu yoyote ambaye tauba wakati ule itamfaa, sababu watu watakapoona hilo jambo watakuwa wote waumini. Qala Allah ta'ala yawma ya'ti ba'dhu ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu au kasabat fi imaniha khayra. Wa hadha al-ba'd yawma ya'ti ba'du ayati rabbik, siku itakapokuja au zitakapokuja baadhi ya ishara za Mola wako mlezi, asema hii baadhi huwa tuluu ash-shams min maghribiha kama fassara dhalika an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ni jua kuchomoza upande wa magharibi kama alivyofasiri Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tumeelewana hapa vizuri? Kwa hili ni sharti la ngapi mtaji? La tano. Shamaliza yale masharti, sio? Kuna masala Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala ameeleza yale alieleza al-Imam an-Nawawi rahimahullah katika utangulizi wake hapa, akazungumzia suala ikiwa mtu bado aendelea kufanya dhambi na huku atubia kutokamana na dhambi nyingine, je, aweza kusamehewa nyingine wakati nyingine bado yaendelea nayo? Kwa mfano, mtu huyu mmoja ni dhalim, adhulumu watu, kisha mtu huyu mmoja mnywaji pombe, kisha mtu huyu mmoja msengenyaji, akasema mimi natubia na usengenyaji na unywaji pombe, lakini dhulma hii inaendelea. Je, yakubaliwa tauba yake kule kutubia kwa baadhi ya madhambi na mingine bado aendelea nayo? Fikiri swala jana tulitaja. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala aliposema wayajibu an yatuba min jami'i dhunub fa in taba min ba'dha sahhat tawbatuhu 'inda ahli al-haqq min dhalika adh-dhanbi. Hii ndio kauli ya Imam an-Nawawi tulisoma jana. Sheikh Ibn Uthaymeen asema, ameuliza swali hapa, anasema na mimi sisomi kila kitu na katakata sababu maelezo yake ni marefu. Hal tuqbalu at-taubatu min dhanbin ma'a al-israr ala ghayrihi au la? Hapa yaja masala, hal tuqbalu at-taubatu min dhanbin ma'a al-israr ala ghayrihi au la? Je, yakubaliwa tauba ya mtu kutubia kutokamana na dhambi pamoja na kuwa kuna dhambi nyingine bado aendelea kuzifanya, au haikubaliwi tauba yake? Fi hadha thalathatu aqwal li ahli alilmi. Asema katika suala hili kuna kauli tatu za wanawavyuoni. Wanawavyuoni wamekwenda katika madhehebu matatu au kauli tatu. Minhum man qala innaha tasihhu at-taubatu min adh-dhanbi wa in kana musirran ala dhanbin akhar. Wapo katika wanaovyuoni waliosema kuwa tauba yasihi kutokamana na dhambi fulani pamoja na kuwa kuna dhambi nyingine bado aendelea nayo. Fatuqbalu taubatuhu min hadha dhambi, kwa hivyo katika hii dhambi aliyotubia hii tauba yake yakubaliwa. Wayabqa al-ithmu alayhi fi dhambi al-akhar bikulli hali, lakini ile dhambi nyingine ile ambayo bado hajatubia dhambi yake yabakia nayo, maasi yale abakia nayo, bado ana madhambi. Hii ni kauli ya kwanza. ومنهم من قال لا تقبل التوبة من الذنب مع الإصرار على ذنب آخر، كما alivyotaja An-Nawawi rahimahullah. Na wengine wakasema la, tauba haikubaliwi kutokamana na dhambi pamoja na kuwa aendelea na dhambi nyingine kuifanya. Kauli ya tatu asema wa minhum man fassala faqal, kuna wale ambao wamepambanua zaidi wakasema in kana adh-dhanbu alladhi asarra alayhi min jinsi adh-dhanbi alladhi taba minhu fa innahu la tuqbal, ikiwa ile dhambi ambayo aendelea kuifanya ni katika jinsi ya ile dhambi anaotubia nayo, basi ile tauba haikubaliwi. Wa illa qubilat, la si hivyo basi tauba itakubaliwa. Mithalu dhalika, kisha akatoa mfano. Mfano nitaeleza tu kwa Kiswahili sasa mtakuwa kurefu. Kwa mfano atoa mtu ametubia kutokamana na kula riba, lakini huyu huyu mtu anwa pombe, ametubia kutokamana na riba, lakini aendelea kunwa pombe. Asema hapa kuna wanaovioni wanaosema kuwa tauba yake kutokamana na ile riba Haitakubaliwa. Vipi atakuwa ametubia kwa Allah wakati bado aendelea kufanya dhambi nyingine? Kama wale waliokwenda kwa kauli kuwa mpaka atubie kwa kila kitu. Na wengine wakasema bali yakubaliwa tauba yake kutokamana na riba, kwa sababu riba ni kitu kingine na kunywa pombe ni kitu kingine. Na hii kauli ndio aliyoifuata nani? Al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Riyadhus Salihin, kuwa ile tauba itakubaliwa ya yale maasi aliyotubia nayo, pamoja na kuwa kuna maasi mengine bado ayafanya. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala akataja katika hili suala kuwa الصحيح في هذه المسألة أن التوبة تصح من كل ذنب مع الإصرار على غيره. وصحيح ni kuwa tauba yakubaliwa kwa yule anayetubia kutokana na dhambi fulani, pamoja na kuwa kuna dhambi nyingine bado haifanyi, tauba yake huyu yakubaliwa. Lakini akasema lakin la yu'ta al-insanu isma at-taibi ala sabili al-itlaq, lakini yule anayefanya tauba ile nusu nusu hawezi kupewa jina la kuwa ni mwenye kutubu moja kwa moja, bali hastahiki kusifiwa kuwa ni katika waliotubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala mpaka atakapotubia tauba iliyokamilika ambayo haina mapungufu ndani yake. Nafikiri iko wazi, ila ikiwa ile dhambi ina mafungamano na ile dhambi aliyotubia nayo. Kwa mfano, akatubia kutokamana na kunwa pombe, mfano. So mimi natubia na wacha kunwa pombe, lakini kuna dhambi yoifanya kuwa yeye wauza pombe, yeye auza pombe na ni mnywaji pombe. Asema basi mimi nishatubia, basi sinywi tena pombe, lakini nawauzia watu pombe. Watu waendelee kunwa mvinyo, lakini mimi sinywi tena. Sasa hapa kuna mafungamano baina ya hii dhambi ya yeye kunywa pombe na kuuza pombe, ni kitu kimoja, ni zote mpombe hizi. Kwa katika hali kama hii haikubaliwi tauba ya mtu aliyetubu nusu nusu katika hili jambo. Ni wajibu juu yake atubie kutokamana nini na unywaji wake wa pombe na kile kinachofungamana na unywaji wa pombe, nao ni kuwauzia watu ambao hunywa pia. Umeeleweka nafikiri? Naam. Ndio maana maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala katika maelezo yake hapa. Hapa ndio nitasimamia katika kusoma hizi fawaid, na ziko nyingine nyingi amezitaja Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Na wahusia ndugu zangu wanafunzi wenzangu kurejea katika kitabu cha Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala alichosherehesha Riyadhu as-Salihin, Sharhu Riyadh as-Salihin للعلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى. Sisi tu watanukuu nukuu tu baadhi ya fawaid kisha tuendelee mbele. Kwa hivyo insha Allah tukikutana tena itakuwa ni kuzizungumzia zile aya, kisha baada ya aya tuingie moja kwa moja katika hadithi alizoziorodhesha al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala chini ya mlango huu. Naktafi bihadha al-qadr wallahu ta'ala a'lam. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.